Namba yake ya simu unayo? Ndio siku hizi kwenye maskani vijana wanapopita, akipita mwanamke tu akisalimia, tena wanaregeza sauti, asalamu alaikum. Jamaa, mnamjua yule demu yule? Namba yake ya simu unayo? Nipe namba bubu, nipe namba. Toto mzuri ana sauti, eti uzuri wa sauti ndio kishakuwa mzuri. Shetani anakupambia mzuri, ile ni sauti ya kishawishi, sauti iliyokuwa nzuri, mtu ndani na mkewe akiregezewa sauti ndani ya nyumba. Ushawahi kuregezewa sauti bwa mkubwa? Au unasikia madishi tu yanakoshwa, masufuria tu yanaoshwa, sauti ya mwanamke hujawahi kuisikia. Wewe unasikia vyombo tu vinakoshwa na vingine vinaanguka. Ehe, nani anavunja vyombo? Isikia ambayo ndiyo sauti yako ulioichukua, unataka kusikiliza. Mtu akinunua redio anataka isikilize, bwana, redio inatoa vipi besi? Besi yake hii safi. Hai, una chuni kidogo, ukitaka kuweka mono sijui nini, najua wenyewe sijui nini na nini, sema inatoa safi. Je, leo ukachukue mwanamke usisikie bezi yake? Lazima umsikie bwana mwanamke vipi anakwenda. Na ukitaka raha mwanamke bwana, mwambie akusomee Qur'ani. Subhanallah. Hapo mke wangu rejea hapo, unaiderejea japo kama hajakosea hapo, sijasikia uzuri, umekosea kidogo. Kifanya mchezo na Qur'ani hiyo, na mnaweza kusema funga masafu kwanza, funga masafu tuelewane kwanza. Fanya masahara we, fanya masahara. Ndo tunasema kwamba wanaume ambao hata kama una ilmu, wakati mwingine pirika zimekuwa nyingi, na wakati mwingine mwanamke unaona anacheza cheza, mwambie mpe ruhusa akaende darsa bwana, mwambie mwanamke ende darsa bwana, mpe ruhusa ende darsa. Hakuna wivu juu ya jambo hili, usijitie wivu wa kijinga. Jitia wivu wa kijinga. Madrasa yenyewe anasomesha mwanamume, na wewe kusomesha kwenyewe ndio hivyo, huwezi. Na akifika kule haregezi sauti, hapa anakuregezea sauti kwa sababu wewe ndio hivyo, wewe wake. Mwanamke akifika kule sio kama mwalimu atamregezea, na kama mwalimu anaregezewa sauti anamwambia bwana, rekebisha sauti, huyo ndo mwalimu.